Let's hit it.
In 3, 2, 1. What up, party people? Welcome to another episode of NchapieTV
NchapieNkuchapieNe.
Kuchapia, tuchapiane.
Tuchapiane.
Podcast.
Mhm.
Now, I'm your guy, Garfield Thee Ninja, and today I'm here with
Eh.
Muni Muni.
Nah,
Director Douglas.
nah, Garfield Thee Ninja. So, episode ya leo today, manze nataka tuongelee relationships because unajua venye kumekuwa kukienda.
Okay. Mhm.
So I'm gonna start with you, Muni Muni. Kulingana na venye wewe unaona, do you think the relationship scheme works in Kenya?
Actually nimependa venye umeiita scheme.
Scheme.
Yeah, because it's definitely a scheme.
But hata angechange aseme ni scam tu juu.
Mi hata nimekuwa eh.
Hizi vitu zikuwa scam.
Yeah,
Zikuwa scam basically.
Mhm. Mm.
definitely.
Mi especially hata nakumbuka. Do you remember that time tulikuwa tumepiga raundi hizi makampo na nini? Like you're asking people whether ati hizi stuff za kampo ama zi work.
Yeah.
Mi kwangu kwanza hata before we go next, mi kwangu ni scam.
Mhm.
Yeah.
Yeah.
Mambo ya relationship.
Yeah, yuko scam, yuko scam.
Tuambie hata wewe tuguzie kiasi.
Wewe unaonaje?
We kulingana na maoni yako.
Sasa shida yangu mi nitawa advise vitu zenye sifanyi.
Alafu mna consider kitu kama ukijibu hii swali pia una consider your journey in relationships, your experience, vitu umeona, vitu zimekuhapenia.
Mm. Yeah. Mhm. But unajua swali yenye umeuliza ni do you believe in relationships, ndio?
Yeah.
Oh,
Do you
Yes, I do believe.
you do?
Mm.
think it works? Do you think it works?
Do you think it works?
It have never worked kwangu, but I believe it work. Yeah, itawahi work kwangu. Mungu mmoja. Mungu ni ya nini? Mi zote sijui. Either I'm the bad guy ama sijui, but
First of all, hata tunaanza na relationship mi pangu nikianza na relationship.
Yeah.
Kwanza naanza na relationship yangu na Maniu, unacheki?
Yeah.
Starting with that relationship, unacheki kwanza inakwaga one broken relationship so bad
yeah.
Yeah. Yeah, I think pia sikuwa nimespecify like we are talking about all sorts of relationships.
yangu na oh yeah, cause
And when I say relationships, I mean your parents, kwenye umetoka, your background, but most importantly, your partner.
yeah. Oh, most important.
Oh.
Oh, mi unajua sana nilikuwa nimeenda kwa ball, but pia ukifika ni partners.
Pia hiyo tunaweza
Mm.
Pia tukifika ni kwa partners,
tunabonga.
Uh-huh.
mazee pia hiyo kitu kwa scam kipase. Si haikuwagi, hakuna time hukuwa ni legit ati 100%.
Mm.
Juu pia unapata unapenda msee, alafu ye ako na idea zake.
Mm-hmm.
Yaani huwezi pata kujua true intentions za msee kwa
Yeah.
Yeah.
relationship, unaona?
Mm-hmm.
Yeah, so bado kidogo hapo mtanisamehe.
Mm. Pia mimi unajua nasikia mkisema ati ukipata mtu anakupenda sijui usitafute mtu ambaye unapenda.
Nah.
Nakumbuka Garfield ashainiambia tafuta mtu anakupenda si mwenye unapenda.
Umse ukakumislead mzee though, lakini Garfield.
Ati si lakini inakaa ukweli, but sijai jaribu, but maybe after that nitakuja na jibu ya relationship either ina work hai work, but
But
No, actually, I actually have a point to add.
as of now
I actually have a point to add on that. The only reason why nilisema unafaa utafute mtu mwenye anakupenda more than you love them, because first of all, I believe the man is the prize.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm-hmm.
oh.
So you being the prize, there's no way utaingia kwa relationship na unajua, because unajua kupenda dem more ni kumfanyia vitu like una go the extra mile na unajua
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
Mm.
yeye hawezi kufanyia hivyo, but since unampenda na mko pamoja unakuwa
Mm.
Yeah.
like I can do anything.
Yeah.
Kwanza hiyo jina compromise, unaona hiyo jina compromise,
Hey, compromise, jina compromise jo.
Mm.
you have to talk about that word.
Mm.
Yeah.
Juu hiyo jina, yes, kuna mtu uta compromise juu unajua they would do the same for you,
Yeah.
Yeah.
lakini kuna ile una compromise na yeye anai take it for granted, unakuwa like I can just bear with it
Mm-hmm.
Yeah.
juu
Mm-hmm.
Yeah.
ninampenda,
Yeah.
Mm.
which I feel hiyo ndo inakwanga the leading cause of deaths in relationships.
Mm.
Yeah, mazee kwanza unajua kuna vile utakaa una compromising vitu nyingi sana, especially ka sisi unaweza pata hadi music yenye unaweza pata msupa wako zile music
Mm. Mm.
Yeah.
anacheza
Eh.
Yeah.
wale hata huku unapenda that type of music, but because bana unataka ku create that ka sort of rapport na yeye.
Yeah. Rapport.
Thank you for the word rapport.
Yeah.
Director.
Hey, unajua hizi maneno.
Ai, jamaa rada.
Hey.
Leo.
Mwaka mpya mambo mapya.
Rapport.
He's not as dumb as we think.
Mm.
Lakini
Yeah.
hebu spell jina rapport.
IRAPPORT.
Rapport.
Makofi, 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 makofi.
Ay, makofi kidogo. Aige makofi.
Karudi. Hiyo
Cheki.
Mm.
So
nimekubali.
Mm.
I think compromise sana sana ndo inafanyaga hizi mambo. Juu relationship, me you know I've been in relationships.
Mm-hmm.
Na kuna kitu tulikuwa tunaongea juzi.
Mm-hmm.
Ulikuwa unasema ati wase wenye wako single
Mm.
wakiangalia relationship wanaonaga si wako poa.
Yeah.
Yeah.
Lakini ile time uko kwa relationship Wasee wanakuwaga wakiangalia watu wenye wako single wanaona, ama jamaa wako happy.
Ah, wacha nipende hiyo example vizuri. Hata ni venye sikuisema mimi.
Yeah.
Mi for example time yenye niko in relationship, mi huwa nakaa wase wako single who nice. Yani
Yeah, ulipatia na hiyo example na wewe.
Yeah.
wana live the life nini nini, hawana hii stress ya kujiexplain, the struggle ya kuplease mtu, hiyo kucompromise and whatever. Then later after tena uko nje kama saa hii, mzee, mi sasa nataka kurudi sasa ndani. I don't know why, but kitu yenye nilikuwa nataka yenye hata before muendelee sana, juu mumeenda hadi kwa ati the death of relationship, hatujaanza labda the birth ile ya
Or the birth.
Yeah.
unaangaliaje, kwani unaangaliaje for example?
Unaangalia by the how do you get, by the hebu tuanze hapo before by the tuende the death.
Tuanze hapo.
Venye relationship.
By the we mkaulizwa which are the best places to get a girl? We unaweza ile.
Sawa, acha mi nijibu hiyo.
Yeah.
This is gonna sound conspicuous to a lot of people. I think the best time ya kupata relationship is when you're not looking for one. Unacheki? Because the moment unasema I'm going out there, ati tuseme ati unaenda events ama unaenda kwa club ama unaenda church, whatever your preference is.
Purposely ati kutafuta.
Yeah.
Yeah, huwezi sema leo nimeenda kutafuta msichana. Hiyo ndo siku hautaipata.
Yeah.
That's first things first. I believe the best kind of love or relationship, juu siku hizi hiyo jina love, I really don't know what it means.
Ikawa unielewi.
But hey, juu hiyo jina, okay, hapo tutaongea baadaye.
Kumbe tuko wengi.
But my point is the least places zenye unaweza find love, hiyo ndo the best kind of love you can get. Because hauwezi, I don't believe in the word compromise. Bado naamini if it's for you, it's for
Do you believe inakuwaga fiti kupata dem pengine in workplaces? Like let's say place yenye una work, do you think it's one of the appropriate places kufind manzi? Unajua hata swali ilikuwa like ni places gani hizi zenye unaweza advise msee umwambie hii ndo place fiti kutoa manzi.
Mi pangu siwezi risk. Kwa job, kwanza mse unapenda, kuna kinyongo tu fulani itakushika.
you. Yeah. I think hata mimi hiyo ni one line siwezi cross. Girls in workplaces or in school, mna share the same classes or courses.
Siwezi. Yeah.
I think that's the number one key of, because kuna kwanga na line wazungu wanapendanga kutumia, absence makes the heart fonder.
Yeah. Sorry.
Sasa kama unaona msee wako kila siku, like kama unaona msee wako kila siku, then inakuwa ni tafash, because kuna mzoeano fulani inakujanga with seeing your partner every moment of every time, because mnaamka naye pamoja, mnaenda job pamoja, mnakula lunch pamoja, like
Yeah.
Unajua hapo ndio wanafikaje? Tumeshinda na wewe job, una expect aje nikupikie, una expect aje ndio nifanye hizo kazi? Yani hata ku question by then utaangalia useme okay.
Lakini
Una get ati nikufulie, nikupikie, tumeshinda na wewe same kazi.
Yeah.
Bana.
So hata itabidi hiyo ni hiyo, sijui kama kucompromise.
Yeah, definitely. So cause kwanza unajua in a relationship, first things first, lazima uko unajua unaijingisha kwa relationship kwa nini.
Sasa enyewe.
Unataka wife ama unataka companion? Cause
By the way, in the first place unataka nini?
yeah, na hiyo ni swali.
Unataka mtu akwenda kukufulia nguo? Unataka nini?
Ah, nice. Umeleta swali ya muhimu yenye inaleta hiyo baadhi. Unaona mimi, first of all, for example in any lady or in any, and maybe no wonder most of the relationships zenye nimekuwa zijai work. Juu mimi kwa hizo nini zote ninatafuta a life partner. Sitafuta hii ati manzi
Yeah.
Wait, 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 wait.
yangu.
Unakuwaga ile time unaenda kwa relationship unakuwaga ukitafuta tu dem mwenye atakuwa mtakaa na yeye forever.
Zii. Point yangu inakuwa for example, mi by the way hata wenye wengi tushaikuwa ati madem wangu. Mamas.
This guy though.
Inakuwa ile ya ni mabeste for example, then your rapport and what chemistry inaingiana, then tuna move to the next step. Hiyo process, hiyo time ya siwezi ita courtship, but ni courtship indirectly. Nakuwa ninaangalia huyu anaweza kuwa mama watoto, anaweza yani wife, wacha nitumie jina
Yeah.
Wife,
wife.
Yeah.
wanaweza
So later maybe after tumekaakaa, ai, zi. Siwezi risk mzee.
Kuulize, by the same idea that begs the question. Unaweza toa dem club, unaweza toa demu club, unaweza taka dem.
Juu nimejaribu church haikuwork, why not
Ah, nice.
Yeah, okay.
So, yeah, that's a
Okay, I really beg to differ.
Then naweza count, tulia, naweza count wasee najua wengi wametoa madem kwa klabu na they are the best couple.
Wait, walai.
Kina Rui family walitoa kwa
Hapana, hapana, hapana. Cheki, ara, kuna kitu moja naweza taka kwanza tu clarify hapa. Kama ni show yote tunachekingi kwa media. Mi ya watu kwanza wewe, kwanza wewe, sikia, kwanza wewe ndo ulifanya kwanza nifikirie.
Sawa, hiyo haina shida. Hiyo haina shida. Point ilikuwa hata ungefocus na
Mi kila couple nikiona couple yoyote online, Mazi ukwaga red flag kwangu.
Unajua ni scripted.
Ya najuaga hii kitu ni scripted and all. Mi nikiwacheki like, oh, lavidavi, oh, sijui nimepeleka msupa sijui wapi.
Point ilikuwa ati unaweza toa mtu kwa club na end up kwa marriage. Point mi hata si ati na
Oh, yeah.
Mi nataka kuexplain hapo kitu.
wasifu. Yeah.
Yeah.
Because venye mi na feel umeuliza hiyo swali, umegeneralize women. We have to clarify this. We are not saying all women are bad.
Yeah.
Na
Yeah.
Yeah, no, no, no. Actually, no, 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 no.
ati madem wote wa club ati ni not wifey material.
Hapana. Yeah.
I just feel ni kama wenye tumekuwa accustomed to wakienda kwa club wanaendanga ku have a wild time,
They are the best.
I know.
wanaweza do crazy things. Ni msee mwenye unaweza pick up on the first night and then you're gonna do whatever you're gonna do.
Yeah.
But it doesn't mean ati wote wenye wanakwanga wameenda hapo wanakwanga hivo. Probably mwingine ako, I just wanna have a me time.
Yeah.
Now, like he said, some of the best couples you can ever find ni wase ukisikia story zao walipatana kwa club na ina work out fiti.
Yeah.
Alafu sasa ngori inakwanga ya wase wengi ni umeingia kwa relationship, lakini wewe venye umepatana na msichana ushaanza ku do the math, what do I need to do ndo ni wife dem. I think pia ku let it go now, let it flow naturally this is really important from finding a partner. Msee mwenye unajua sita try kukuchange ati ndo uingiane na mimi, like just accept what
Yeah. Yeah.
Ile kitu yako.
is.
Unaona mtu unajitengenezea mtu wako kwa kichwa,
Yes. Unajitengenezea karakta
Yeah.
so you want Hiyo sana hu happen kwa madem.
yake especially, lakini hiyo sana sana ukuwa na madem. Kwa madem, madem, madem.
Dem atakuwa naone utanilipia rent, utanisavia hii, utanifanyia hivi, utakuwa na drop, tutakuwa tunatembea na tukiwa tumeshikana mkono nini.
Yes. Dem. I think maze walai.
So acreate kama mtu kake. The moment utakosa kukua huyo mtu.
Maze kisha umana usikii. So mi kwanza, okay, kuna hii sasa mi hata general times nilikuwa nasema like by club. Unajua wase wakisikia club husikia tu party. Unaona? Mtu hufikiria ni party party kaende kaende, but hata nilikuwa nauliza kwa ile sense ya demu kata proper. Unaona? Unajua kuna wale magazla, kuna ule dem hata atakata hadi kukuliko.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Like atashika tu, what the fuck, ako zile za hata ni wild, anasimama kwa meza nini nini. What's your take on that? Kwa sababu hiyo ndio nilikuwa nauliza, hiyo ndio nilikuwa like na stick nayo.
Also, I would say, personally, kama juu, first of all, if you know yourself na unajua your worth na whatever you want in a relationship, first things first, tuwe ni msichana ukiona that kind of behavior, awezi fikiria, wow, nadai ule dem akuwe my wife. Ni ule msee ukimwangalia itakuwa ni probably one night stand, probably ni msee utataka tu kulewa na yeye.
But unajua mshai notice, sijui kama mshaielewa hii kitu. Unajua kuna wase, but nilikuwa tu nataka kuuliza swali moja.
Ningejibu before uji explain sana. Oh.
Unajua pia kuna maboi wanakuaga, hata si swali, ni along those lines ya
Swali ingine. Okay.
Yeah.
kusemaje, like hebu cheki.
Jue.
Ni along those lines ya kusema pia unajua kuna maboi wanakuaga attracted kwa hiyo nini, kwa hiyo whole the lifestyle that unajua kuna mtu atapenda tu body.
The lifestyle. Yeah.
Yeah.
Utasikia tu hata atasema ule ni body, anapenda venye uchachisha, venye ukuja, una get hiyo mpea a certain nini.
Definitely. Yeah.
Unajua pia hiyo ukwa.
Certain vibe and energy.
Ulikuwa unataka kusemaje?
Oh, nilikuwa nataka kusema hiyo swali niliulizwa kwa show fulani tulikuwa na Garfield. Ule hiyo show sijui kama imewekelewa. Niliulizwa the same, unaweza oa mtu wa drugs. Kwanza yeye alimake worse. Ati msee wa bash, sijui drugs, sijui nini na tanka.
Walai. Tanka.
Nikamwambia, what's your take? Aliniuliza what's your take?
What's your take?
Nikamwambia mimi sina shida.
Una shida.
Mtu ajibambe.
Mtu ajibambe.
Life is for people.
Lakini ulimalizia na kusemaje?
You only live once.
Nimekumbuka kenye alisema.
Then nikasema as long as mimi nitakuwa juu for my children, for the future of the Njashis now under me.
Unasikia? Yes, yes.
So siwezi risk manze.
The two Director Douglas that comes,
Naweza ongezea kitu hapo. I think Women in their nature, because wanajuanga they're not physically stronger than men.
eh?
Kenya wanakwanga nayo fiti sana ni they're really good manipulators. So mi nafeel ni kama dem anakupenda na anafeel you're uncomfortable with the lifestyle she's living, she's going to change something about it.
Yes.
Juu au madem wanajuanga by the time mmepatana kama anakutaka na venye anakutaka na to what degree, to what level, kama anakuona kama husband, kama boyfriend, kama side man, side dude, whatever you wanna call it.
Yeah.
So kama udem ana insist kufanya hizi vitu na anajua you're not okay with them, I think then she's not the one for you.
Yeah.
Because women do try for the guy they like. Like if she likes you, she's gonna do something not to get you angry.
Yeah. Yeah.
Alafu pia hawa mademu unajua tumefika age yenye hauwezi waambia, wanatafutanga tu just one reason to like call it quits.
Yes. Yeah.
You get what I'm saying?
Yeah.
So if she's not trying, if she's not putting in the effort, then I think pia mimi naweza kuwa like
As a step.
Yeah.
stuck kuoa kind of thing.
Then leo nikikuja nimesikiza dialogue with Jagero. Alikuwa na huyu professor, huyu lecturer, and then the mama said ukisikia tu mwanaume amekuuliza what are you bringing in the table, wewe ona tu fala na uondoke.
Yeah.
Juu wewe ukini approach ulikuwa umeona nini? Ulikuwa umeona analeta nini?
Yeah. Yes.
Yeah.
Juu ati women tend to multiply what you give them.
Yes.
Do you believe in that?
Yeah, they do.
Yeah, I do.
Yeah, I do. I totally do.
Mi niliona ina make sense kabisa.
Ina make sense. Ina make sense.
Yeah.
Ina make sense. But pia endelea.
Because yeah, You go first.
Na nilikuwa nataka kusema like ina run the same lines za kusema like dem akiangalia boy anaangaliaga longevity, anaangaliaga ana create himself of course, but madem na watatukosoa if we are wrong.
Yeah. Yeah.
I think they kind of have a father eye than us, like wakikuangalia tu hivi anakuaga amekupangia like 2 years ahead, unaona?
No wonder the story of Alma. After the ile time yenye alikuwa amefikiria utakuwa kitu fulani,
Exactly.
Yeah.
Usipokuwa hiyo kitu at that time mazee, sasa hapo ndipo unaonekanaga sasa umeanza kukua
umekosa kukua hiyo kitu, ameshindwa sasa
And that's why women, kuna kwanga na this statement inasemanga women love what they hear and men love what they see.
trash. Yes.
So no wonder mademu huvaa makeup na wanaume tunapendanga kudanganyana.
Yeah.
It makes sense to a degree. Juu kwani unadhani utabagu msichana aje? Lazima ukuwe na a level of communication ama venye sasa mnaitanga courting.
Yeah.
Courting necessarily comes from how you communicate with this girl. Like unamwongelesha je, unampromise nini, unamwambia utampeleka wapi, unamwambia utamfanyia nini, because a girl wants to feel secure around the guy, the dude anataka kufeel nikiona umse niko safe, not just physically but financially, mentally, anajua I can count on you.
Yeah. Yeah. Yeah.
But sasa inafikanga point you don't know who the real ones are.
Yeah.
Juu venye tu mmesema moja yenyu, you will never know someone's true intentions. Kuna mtoto ako na yeye juu anaona unamtolerate ama
Yeah, mazee.
Yeah.
Kuna msee tu ako na wewe tu juu wenyewe. Juu wenyewe unafikaga.
But hata ndio nilikuwa niulize hiyo swali ya.
Yeah.
So kuna for example venye nilisema mimi I look a wife in a lady that I'm dating or a mother to my children. Kuna dem who date boy at ile ya anajua ako sure hapa hatuendi far na wako pamoja.
Definitely. 100%. Hands down.
Cheki madem, walai, cheki guy, cheki, you
Ukiweza for example in a rate of 100%
Out of 10,
see.
out of 10.
out of 10, I would say like a solid 6.5.
Ah, me I will say actually I'm going to a 8.5.
Yeah.
Dem anajuanga like walai inayo hata wanaweza sema like wanajuanga unacheki venye tunasemanga tu wa mark hadi huku mark na anajua ile time atakaa na wewe walai, kwa sababu kuna demu kudai juu ya zile form naendaga na yeye, unacheki hizo form zikiaikatika walai hata
Yeah.
Labda hata siku katika pia miaka yake penye itafika hiyo form hazitakuwa, so
kuwa exactly.
Yeah.
anajua
So
Yeah.
ni for this period.
of course kuna wale wanaangaliaga wanaona like ana move na chali wakiwa like kole nini wamepush na yeye, wale anajua after these 4 years man uboi kidogo kidogo utansame kidogo tutaachana na yeye.
Takusame.
Atansame, unacheki kidogo like wanaangaliaga hivyo. So me I say 8.5.
But I feel pia Dave, Let me tell you, these people are smart. We can never outsmart them.
Hey, we can never outsmart them. We think we can, but we can't.
So mi najuanga, trust me, we can never.
We can't, we can't.
So I feel my humble opinion ni ati dem ako na wewe juu there's something you're providing for her.
Yuko ngumu sana.
It has to be in form of any other way. Inaweza kuwa ni probably unamjenganga A1 dick, ama unampea do fiti, ama unamfanyia vitu.
Walai tena. Na sana sana madik hapo kwanza.
A1 dick
One dick na
Hiyo
inachanganishanga watu.
wachanganisha jo.
ukumbuke nikikwambia kuna msee wa story, kuna msee wa do, kuna msee wa
Bible.
Exactly.
kulima.
Kuna dem anakuanga na a boy, because let me tell you, dem akishaingia kwa mshafika kwa that bubble wenye you guys are happy, anaanzanga sasa kutafuta zile vitu zenye ana miss up in your relationship, na hizo ndo vitu atafind somewhere else.
Exactly. Yeah.
Sa kaseme wewe unamjenga good dick but you don't have the money, ataenda kwa Director Douglas akwe like, mubabas do hivyo bana.
Maze. Yeah. Amwambie hichi kido. Kwanza unajua huyu jamaa venye huwa chocha anasemaga. Ushisikia akisema ati wakuja ni wafunze venye kutengeneza do. Kwanza wale wasupa wenye alikuwaga nao kitambo wenye walimkataa.
Nilikuwa na pasha wenye wali left.
Si unaona sasa? Imagine hadi wewe imagine kama msupa wako angekuwa anapita hapo asikie kuna fala inasema hivyo. Anaingia box.
By the way,
Anaingia box very fast.
Faster, very fast.
Anangoja hapo kando.
lakini kujeni.
Anakwambia wewe enda.
Kujeni. Me I'm sincere. I'm very nini open. Natafuta mtu.
Oh, unatafuta mtu.
Au kwa hivyo pale kwa maisha uko single?
Hey, very singular. Hata si single, singular.
Walai.
Single and searching.
Kwa hiyo sasa by then naweza taka kwanza unichapie one experience ushaifanyiwa dirty ile ikakubo kwa relationships, because man huko kwa
Yeah, very searching. Nimejaribu hadi Tinder, eh? Yeah.
Yeah.
relationship
Tupe juice.
Ni deep. Hiyo ni conversation by itself.
Hey,
walai.
Yeah.
tuanze. Yeah, you have all the time.
Lakini si unaweza patiana ile like unaweza patiana message pia.
Hebu ulize hiyo swali tena nijue venye nitaijibu.
Kitu moja dirty ushaifanyiwa ile ulifeel ai hapa nimeokotwa, hapa nimebebwa.
Yeah. Heartbroken, ukafeel ni kama deal breaker zako zime
Ni kazi zimerahisisha kila kitu.
mtu ukifikiria saizi unachoka tu roho.
Unasema tu nyonge badala ya upate.
Sawa, sawa. Ni huyu mmoja tu. Ni wengi but kuna mmoja nakumbuka.
Msee kwani Casanova wangapi jo?
Hey, kwani ni wangapi jameni? Mwenye
Sasa na nyinyi.
Aya sawa, hatu judge, we listen
alikupiga mwenye mwambie
We listen.
but we don't judge.
yeah.
Yeah.
Thank you. Mwenye alini? Mwenye ali?
Alikupiga character development ukakuwa
Ayo hata si character.
KD
the man that you are today.
Ushaifanyia kitu na mwenye amefanya kwa zile za aya nimekosea.
Oh.
Ana act kama ajui, ana act sasa like ako surprised.
Aya, sikujua na alisonga na best yangu.
Oh Lord.
Best yangu, unaona morio wangu, morio wangu.
Jameni.
Watu wamekapitia.
Yenye hizi mambo zi happen.
Wait, so alienda na beshte yako, na definitely yeye ndo alienda na juu beshte yako I don't think angefanya hivyo. So alikuja aka act ni kama there's nothing that.
Ali
Tuambie from A to Z.
From A to Z nayo ni show mrefu. Mzee, for real, inaweza enda for 2 hours. Nikiamua nipeane hiyo story.
Yenyewe.
Make it short, make it short, make it short.
Yenyewe.
Make it short. Well, ilikuwa tu mori fulani, tulikuwa tunafanya content creation the same venye tunafanya. And then nikamuintroduce. Nilikuwa napatana na big shot nini, so alikuwa anapenda that life ya unapatana sijui na nani, prezo wa wapi na nini hivyo. So sinamuintroduce, nikaanza kumintroduce kwa wase. Later mimi ndio nilikuwa na introduce sasa. Meet mama, meet mama who? Mama who ama mama who?
What? Man, that's a bad one.
Na ni zile unaona event for example, nika event zenye zinapangwa hizi za Soul Fest na nini.
Yeah, that's really bad.
So siku hizi za kampo.
Yeah.
So nilikuwa moja wenye wana plan na nini. So si unajua hawa maceleb wa kampo ni nini, si come late. So huyo ndio alikuwa best yangu. So ana come late na ana come na manzi yangu akiwa manzi yake, na ako so innocent ile ya bro umefikisha wapi nini nini, and the girl pia ako that innocent excess ile ya nice.
Nampa yake. Hakujui.
Wait, ngoja nikuulize, so did you guys break up juu ya umse ama mlikuwa msha, sijaelewa hapo, mlikuwa msha break up bado mlikuwa pamoja?
No. I think they were still in a relationship.
Cheki.
This is really triggering.
Nikikwambia ni
Oh, hell no.
Inani trigger.
What?
nikikwambia ni long story, sitaki kuichapa sana saa hii.
Enyewe. Enyewe.
Ni mtu na, okay, how long ago was this?
Ni mtu. Ai, kwani naongea kitambo?
Si kitambo.
Karibu niseme ni this year, ni last year.
So it's still fresh.
Not fresh.
Bado mwaka mzima bro.
Ai, kama after kutoka hapo nimeenda kwingine na
Ai.
No, but you do realize men don't actually move on.
Ai.
Kuna ile heartbreak yenye,
Yeah.
No.
kuna ile heartbreak fulani.
But hiyo ilibidi ni move on haraka juu.
Ali ignore, kuna venye anaweza ignore.
Ebu ngoja. Ebu ngoja, you're saying what? Ati men don't?
Haya, hear me out, hear me out.
Akona point na ni muhimu isikize.
If you ever get to that soft spot na msichana, yeah, na una feel, ah, bas, this is the one, this is the person I've been waiting for all my life. Na as a man unatakanga kuwa na that level of uko rigid na what you're doing, unataka kujiprotect to some level. But ukishafika point na msichana tu, yani umempenda venye Gidi usema umempenda zaidi, alafu ifike mahali ikwe amekudo dirty, like kama ya director hapo hivi, ati sasa dem yangu aende na wewe, we're still together, and first of all, you're my best friend.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni first, hiyo.
Hiyo kwanza, you should not first of all consider me your best friend if I, yeah.
Exactly. So hiyo ni inaitangwa double whammy. Umegongwa hii side, umegongwa hii side, manzi yako na beshte yako amekudiwa kitu kaa hiyo, especially if you didn't see it, juu kuna zingine unaonanga udem ameanza kuact weird na kupea different energy, but if you didn't see it coming and then it happens, then believe me, moving on will be tougher and it will take a lot more time.
Na best yako. Yeah. Ah, yeah.
Hauta trust madem by the way. You're not gonna trust
Okay.
By the way, after that ndio nilikuja na hiyo phrase ya "Don't believe in love, fuck love,
them. Yeah.
But mimi I guess
whatever."
Vitu ka hizo ndo zinakufanyanga unakuwa kitu ka fuck boy, unaona?
mimi uonaje? Mi uonaje? I think venye mi ni venye mi live life. Una get? But si ati na disregard kenye unasema. Enyewe, unajua mimi husemaga like I think I'm not too attached to things and people to an extent where I would let a person control whatever I feel. Una get?
Yeah.
I've loved, by the way. Mi nimependa. I've loved, nimekuwa in a breakup, nimefeel shitty, but kuna hii kitu najiekeanga every time nakuaga zile za I guess naeza jipea like a month, ile like a month off to myself, and I channel all my energy to myself. Na mi huona nikaa yu rudi ina come back. Of course ukiona huo msee kuna kitu itakuhit kwa kichwa, ah, ule dem alikuwa manzi yangu, unaona?
Yeah. It's triggering to some level.
But yeah, ni trigger tu itakam kwa kichwa, but unajua ina depending na venye hiyo trigger inaishi inakaa.
Yeah.
Trigger inaweza, kuna ile inaweza last for 30 seconds, kuna ile inaweza a day, but mimi naonaga sijajipata kwa relationship where one trigger because of the relationship, it will fuck me up the whole month ati since I saw a person or anything. I believe in moving on. I believe in finding better people. Unaona?
Wait, wait, hapo tu finding better people, niendeleze ndio unaona nafanya fanya hivi mkono. Do you know tuko kwa topic ya relationship?
Yeah.
Tulianza na kusema haiwork.
I work.
Sasa naenda nikijijibu. This conversation ilikuwa muhimu. Nimeona kwa nini ilikuwa ya muhimu.
It's therapeutic.
Yeah, juu imagine kabla ya kujipea time ya break ya kuheal and whatever, I rushed ndio nimsahau.
Watu wanafungua roho.
So maybe the
Bad idea.
Bad idea.
girl mwenye nilileta, sikumleta juu ya kumpenda and whatever, nilimleta juu ya I want to heal from, nataka kusahau ule.
Exactly. Ilikuwa, yeah. Yes. Yes.
Yeah.
I get.
And you can never use that. You can never use that.
It never works.
That's why sometimes you say you need time to yourself. Unacheki? You need like to like chill.
But we kulikuwa na makat na nini, unajipea time ufail tena maretake na ma
Take a chill pill. I think mimi I should, what I would advise men out there, like if such things happen, because dust inaonaona kila msee. Watu wanaonyeshwa dust hapa nje.
Wase wa admit.
Giza giza.
Giza giza. Ona unapigwa na dust hapa unakaka uko Sahara Desert. Unaona? Like dust ni dust, unaikula hadi na mdomo, unaona?
Yeah.
Na pia tunaweza sunda, unacheki ule mzee anakuwaga amedunda na gari ati after and after ule anakuwaga na dust. Ule anajipiga selfie. Unajua hiyo dust ukaa hivyo.
Evident.
Hiyo dust ukaa hivyo. And honestly, if I was asked, naweza ambia wasee, wewe ukiaipigwa dust, tafuta yenyewe kitu unapenda. Usitafute msichana mwingine kwanza. Wewe tafuta tu kitu unapenda kufanya.
Give yourself time.
Jamaa kama unaweza shika tu editing.
Mi imagine by the way, unaona by the way hata ndio nitafute the other mama to replace her.
Wanaitanga rebound.
Yeah, rebound.
Exactly.
Before utafute rebound.
I
Yeah.
Hiyo tanya.
tried kutumia best yake. Nilifanya. Yani ile ndio ujue mistake yako ni wapi.
Bana jo.
Yeah.
Unajua ushajipatia situation watafute mistake yako kabisa hauna na uambiwi.
Yeah, na una na uambiwi.
Mimi nikaona zi.
Kwanza hiyo kitu kwa mbaya.
Na yeye by the way unamwona tu anajibamba, wanatembea
Man,
Yeah, she's
pamoja.
man.
happy. Yeah, hata.
Ako sawa.
Wewe ndo ulikuwa emotionally invested.
Then uniambia ati nijipee miezi zingine.
Uko sawa, mi niko sawa. Hapo hauko sawa, ka uko sawa, siko sawa.
Unaget? Ye kabisa ana flow, maisha iko sawa. Zile events bado ujue mi naendelea nazo juu content creation nayo mi hawangenitoa. Hiyo ni kitu ilikuwa kwa damu. So sitatoka hapa ati juu ya
Hiyo nayo ningeinyorosha like 24/7.
So kitu yenye, hey, mfanya nianze kusikia karibu nikuwe deep. Kitu yenye niliona solution ni kuleta another person.
That's a point. Fungua roho.
And then no wonder the relationship nilianza haziworkingi. So nalearn. Thank you, thank you.
Yeah, it's
Alafu nimenotice something na hii nasema out of experience, yeah? Juu hadi mimi pia mimi nishaipigwa character development. The moment una rush back into another relationship, because men usually tutaenda kwa relationship based on udem anakaa aje, si ako aje, anakaa aje physically, right? So unasema, "Ah, bora ni mrembo kuliko ule dem nilikuwa naye," si ndio?
Ah, yo
Ah, mrembo
But the
ile
kuliko ule.
moment umeingia kwa relationship, ndo unaanza kujiambia, "Sasa hata mbona nilikuwa nakuja hapa hivi?"
yeah. I know, I know.
Like,
Ah, after umemaliza, I think the healing now vizuri and whatever.
Cheki man, you like why?
yeah, unaangalia huyu msichana, unaanza kujiuliza, Why was I even getting myself?"
That's why rebounds don't work.
But the funny thing, tulia. The funny thing ni ati story about me. Sasa my guys, unajua unakuwa na wale mbogi tu yako mafala. Hao watakuambia, tutakwambia, "Hey, motherfucker, hapa ni wapi umeingia mzee?
Hey, bro. Hapa ni wapi jo?
Uko amuoni?
Amuoni.
Amuoni Kenya naona hapa mpaka unawapea reason hakuna.
Yeah.
Kwambia, "Ai, sawa tu, if you're happy you're happy. Tuko happy pia," but so later after imeumana we told you,
I know.
Eh, manze.
tulikuambia manze.
Alafu unajua ngori ni, sorry to cut you.
Yeah.
Tuseme umetoka kwa girl A, umeenda kwa girl B. Sasa utaanza kuona the good in girl B zenye haukuona kwa girl A.
No, kwa girl A.
Yeah.
Unaona zile vitu zenye, yeah, umeanza kucompare, and then una notice the only thing you're looking for is a better version of
Comparison.
Of
Yes.
your old you're not learning about B venye,
person A.
Yes, mazee venye unafaa kulearn.
No wonder
and it's very unfair, like, as men.
nimekumbuka. Sasa unajua shida nilisema ni wengi, so vizuri atajua ni nani.
Atajua ni nani.
Kuna huyu mwenye aliniambia, mi by the way I talk with my ex. Karibu wote tunachapa story. And
Hiyo ndo kitu sijaielewa.
so kuna huyu mwenye tukibonga na yeye, niko zile, tell me about the Douglas, ulikuwa unajua hiyo time na huyu Douglas.
Mnaambiana.
Yeah.
Kasema that Douglas, I hate that motherfucker. Huyu jamaa alikuwa ananicompare kila time. Sijui unafanya kaya.
Unaongea na ex wako?
Wote, mi naongea na wote, si mmoja.
Mnakonga mkiambiana nini?
Mkiambia nini?
Like, what's the basis of the conversation?
Anything.
Na
Juu mimi sioni conversation as I have.
hata una move on aje from them if you guys are talking constantly?
If you still having a conversation.
We are not judging you, we are not talking.
Yeah.
We just wanna know.
Ah, hata mmefanya nikae kaa mtenda dhambi.
We just wanna know.
I mean, mi okay, naweza sema
Tusaidie tuelewe.
Unaona kwanza, Jemu kwanza hufai kuongea. Wewe kwanza wewe kwanza cheki, unajua kwanza yako nimesema hufai kuongea kwa nini?
Mimi mbona wala?
Wewe unakaa kama unaonyesha mpaka hate.
Why? Unajua cheki si hate.
Mimi najua ex wako kawa watatu, acha niseme hivyo na uone.
Ah ah. Hapana. Walai yenyewe kind of.
So time yenye umepatana na wao uko like, so hiyo ndio kitu najaribu kukutoa mimi.
Cheki, unajua ni aje? Unajua ni aje? Hii kitu and sorry to say, sorry to say.
Juu for another day maybe I will vie for the president and whatever. Wacha nikwambie sasa kitu ingine hujui.
Yeah.
Maybe later siko tu ati for example hapa utajipata tu unapanda hierarchy whatever.
Yeah.
Then mimi mwanasiasa, mi damu. So unajijua nitaenda kuvie pahali for example ama kitu kaa hiyo.
Walai.
Nugu tu ya mtu itokee na story yako fulani hata wewe mwenyewe hujui.
Sasa by the wacha ni clarify before tuende hata walai. Mimi sinaga hate na si hate na kuaga nayo. Kitu yenye kuaga ni maana nakosanga story. Unacheki? Mi si nakosanga story. Alafu unajua shida inakuangaje?
But una change once ile ya kuchange.
Okay, wacha nikuulize.
Na ndio no wonder venye ulisema kuna wasee wa heal, yani mtu hahealingi hiyo time, unafaa kujipea ka duration then uadmit useme okay,
Unajua ni aje? Na hiyo
Yeah.
ilienda venye iliendelea, hatutashinda hapo.
but story man, story nayo man, story nayo hatuchapi na ex.
Tujiwipe na tusonge.
Wacha nikuulize swali.
Like, you know.
Juni. Okay, naona his point of view, because sometimes you feel or you seem cold, like it's like you have nothing inside. Sasa mi nataka kuuliza hii swali na ujibu to the best of your abilities.
Abilities, yes.
Do you feel ni kama ukiingia into a relationship unakwanga fully immersed, as in fully emotionally invested, unasema, "Bas, this is it"?
Yeah. Yeah, sure. Me first of all, sijai before ni get in a relationship, sijai get in a relationship nikirationalize. Like unacheki, unajua kuna ile mtu anakujanga na rationalize kitu anasema napenda huyu juu ya hii. Mi actually Sikwangi nikijua why I'm in that relationship. In my head I feel like the jigsaw imefit na nakuanga hapo. Sinaga ile reason naweza pick niseme ati akikosa kufanya hivi nimesha end. So mimi hukuaga ufeel ni kama hiyo jigsaw imefit vizuri. Sasa noma hukuwa nakuwa fully immersed, fully immersed. Mimi hata wase wanajua, like hata kuna best yangu anaitwaga Sheri, kila time alikuwa anashinda akiniambia, "Wewe ni mjinga sana, wewe unapatanga demu na tusahau huku nje, alafu mkiachana ndo ona
Ah, nimekumbuka. I think hata alikucall nikiwa hapo.
anasema ulinitupa sijui nini, ulipataga demu unashindaga ukipata demu yani usha disappear." Una get?
Yeah.
They complain a lot. Kwa wale mademu wote tushaikuwa nao, mi nikisha hivyo ingia kwa relationship, kuna vitu zi cut, like kuna ties around zi cut.
Yeah, which is normal.
Juu first of all, sijui kaa ni shida na kuaga nayo, but simu yangu, if I'm in a relationship, simu yangu maana inaga password, ama kama iko nayo anajua. Man, sitakagi kitu inaweza leta ni mimi nimefanya hii. Na unajua tu simu itakuwa tu na especially when you have lady friends around you, someone will call at night and say something fishy.
Yeah.
Ama hata mtaongea tu kawaida, then atasema tu kitu hapo.
Ama mtaongea tu kawaida na msupa akiingia pale angalia ataona tu vitu haziko, unaona? So I cut off. So mimi ushangaa ile time yani nimecut off watu wengine na unataka kuenda, what do you mean? Una get? So ukileft mi nakuachiliaga na kuambia wenda ukiendaga, nakaa siku, nakaa month zangu 2 hivi nini nini na hili natafuta mwingine. Akitaka kuishia pia wenda mwachilie tu aende mpaka ile time nitaoa sasa.
Haya, kitu ingine nikuulize. Mko na story fiti. Ushaikuwa in this situation ya you really wanted uquit kwa hii relationship, ulikuwa unataka but labda huwezi sema or something, so the moment it happens, unajipata tena iko kale ka situation ka nikaa uko na huzuni, nikaa tena hujabambika, but you wanted it juu.
Nika yes.
Acha mi niseme my point of view on that. Mi nimekuwa nikisikia watu wanakuwa deep hapo, acha pia mi ni go deep. Nimerealize, unajua as a man you try to figure things about yourself. Know yourself. Nimekuja kurealize I am a lover boy. Unaona? Like probably demeanor yangu wase wanaonanga nakaa tu bad boy.
Ninja.
Nyie mnanijua.
Garfield the ninja.
Yeah, but nilikujanga kurealize nakwanga lover boy in that na trying to find the good in people even when they are being bad. Unaona?
Walai.
Hata kama msee ni mtiaji, like trust me, I'll try to make it work. Juu ninajua cause ninajijua, nimetry ku act the bad boy, nimetry ku act msee mwenye I don't care, but I just don't want to be like that.
That's not me.
It's more tiresome. Alafu inakuchokesha tu. Si furahi tu na msichana wako. You get what I mean?
Yeah.
Just be happy.
But sasa you cannot admit that in front of your friends juu unasikianga majina kama ai, we ni si,
We ni simp.
Simp, kafukusui.
Lakini hiyo sasa we ni simp hapo.
we ni sisi.
Nishakwambia we ni simp.
But sasa simp yangu haikwangi hiyo level ya like mimi najuanga ku siezi mind, as in siezi, kama siezi control kitu then I can't control it. But sasa natakanga ni control my actions and my thoughts. Oh, umenido dirty, fine, I'm gonna walk away. Unaona? As in sitakuwa hapo like unajua sijui nini, msee afanyiangi hivo. Because the moment na as men, kwanza men nafaa msikie hii closely. Huyu dem aki cross your boundaries, aki cross your lines, kama tuseme yako ni deal breaker yako ni
Kwa dem?
kwa relationship.
Kwa relationship.
Ka yangu ni cheating. Yangu ni
Hiyo man, si kila mtu ni cheating, but mi hata hiyo
Hey, cheating hata kwani tuna negotiate?
exactly.
hata inaga negotiation man. Hiyo hata
So kitu ka hiyo, like for example, like I feel like as a man
Lakini nimedanganyana. Mimi nishai negotiate. But si kunegotiate hivyo. Acha nikwambie, ni ile uko na hard evidence then unapima tu mashetani. By the unajua
ni zile unaanza kumuuliza ati ali naweza sema alikufuck dogi,
ati si hivyo tena.
alikufuck venye mimi ukufuck, alikupeleka kwa ile shop unapenda.
Zi. Hapana, ni ile tu unajua mse fulani. Then anajifanya fala. Nani huyo?
Naona kwa KDCI kiplani.
Nani huyo? Exactly.
Yeah.
Then I'm like, sasa unanipea reason tamu.
Ya kuwalk.
Mi kwanza migo.
I think pia mimi siwezi handle your discussion because the moment umefind out that it happen, then as a man you should walk away. Na, that's the power you have.
Yeah. Hiyo nayo nililearn.
Without a question, without a
Without even
That's the power.
question, without even asking.
Yeah, that's the power you have.
hiyo fai hata kujiexplain.
Hapa uta ni uende, kaende kakienda.
But hiyo si ndio wanasema unarudi wameona kwa social media ati guys, hiyo ujinga yenu ati ya silent treatment, hiyo ni upuzi. Ati you should tell me what I did, sijui nini nini.
Wow.
Cheating, mi hata by then nikikunyamazia juu jua tu uligongwa, ulikanyangwa na
No, I think kuna, okay, personally siwezi ati toka tu hivyo.
And what is cheating by the way?
Utakuwa na for me, you wanna go first?
Kugongewa.
I mean najua tu cheating ni kufanya kitu yenye partner wako akisikia atasikia vibaya.
Kama
Anything kama acheki kitu unaweza mficha.
hata kama hata akiweza chat, for example upate nimechat na mamazo wako,
Man, kama inaweza fanya nisikie vibaya, hapana, sikia, kama
ninamuita madilidali, malovidovi.
Okay, ita depend on the conversation
kitu yote anaficha, kitu yote anaficha.
Oh, kitu yote anaficha, hiyo ni kucheat.
As in kitu yoyote huwezi taka mamazo wako ajue, man, hiyo ni cheating.
Yeah.
I mean, I think for me wasee wanakwanga na disconnect na hii jina juu wasee wengi wanadhaningi kucheat ni umeenda ukagongewa.
Hey.
Yes, that is as bad as in itself, but kuna vitu kama emotional cheating, kitu kama let's say for example umeenda out and then umepata demu yako akiongea na msee mwingine, yeye atakwambia nothing was happening.
But yes.
That's a lot that's happening juu first of all kuna hiyo intimacy ya conversation. Kuna venye wewe unaweza ongea na demu yako ama wewe Director Doug unaweza ongea na demu yako, hauwezi expect kusikia akiongea hivyo na mtu mwingine.
Yeah.
That's emotional cheating and that's one. Two, kuna vitu kama kutext ama the same treatment yenye manzi yako anakupea anaenda anapea msee mwingine. Like siwezi expect kitu kama wewe niko na dem yangu unamhug some type of way.
Oh yeah.
There's a level of respect yenye inafaa ikuwe.
Yes. Hata ni yeye first of all, unajua pia yeye pia anafaa kukeep boundaries kadhaa.
So hata ndiye ako na shida.
Yeah.
Actually hata sikuwa namaanisha wewe, like siwezi expect manzi yangu ahug msee mwingine, yeah, in a way that's suggestive actually, juu mi ndamwambia juu wacha nikwambie kama ni kugongewa dem, trust me, kama dem hataki ujue hautajua.
Msi mwingine, exactly. Suggesting.
Hautajua by the
Walai sasa hiyo ndio inakuwaga.
These people are smart.
way.
Ni kuinua tu kaskirt faster faster cha, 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 na akakimbie.
Mazee.
Uliwatch ile story ya wase wa Uber? Au wase au mademu akiconfess. Mse wa Uber nikamalizana naye na bado nikaenda kwa boys wangu na tukaendelea like nothing happened.
Mazee hiyo story jo. Man, hiyo kitu ilikuwa inaniuma jo.
This is so triggering, my guys. Hey.
Hey yo.
Haya, tulikuwa kwako sasa. Wewe tuambie your worst experience in a relationship yenye unafeel ilikupea character development.
Mi worst experience yangu. I think nishaipata msee, like nishaifanya kenye ulikuwa umefanya, nishaiangalia text like a previous night and then asubuhi nikapata hiyo text isha disappear and now I had no point ya kuexplain, like ona niko like hii text ilikuwa hapa, alafu then I was gaslit to thinking that yenye nilikuwa mavitu.
Oh, that's bad. Wow.
Wow.
Naget like I was gaslit to thinking like I didn't see what I saw, like I was dreaming. And kitu inanibore ati man, I wasn't even that tipsy, but I saw it.
But you saw the message.
I saw it. I was like, oh, huwezi kuwa unakuja ukiwa umelewa, then you see stuff and then tell me, oh. Then I was like, I saw it, man, I saw it.
Okay, what was the message about? Like,
It was zile za it's like umse hiyo message ilikuwa imeandikwa like 2 in the morning, like una get 2 in the morning. It's like there was some flirty flirty thing with a guy and then there was that ka video of porn alikuwa amesend, una get? So it was like these people, yeah, sa walikuwa
Did you just say porn?
Yeah, kwanza ni alituma.
wanatumiana, alikuwa ametumiwa na akaongea ongea hapo chini nini nini. So I wanted nimpashe asubuhi, but biatch aliamka aka delete.
Na nile delete for me juu kama hukuiona hata when you're deleted.
Definitely.
So I was like, and this guy, every time I thought this guy was cheeky 'cause walikuwa wanashinda wakibongaga na yeye sana, walikuwa mabeste nini nini.
Oh.
Ah yeah, hiyo ilikuwa deal breaker moja mbaya sana. First of all, iliniboingi.
Unaongea na huyo msee?
Wo boys, au boys akuwa best yangu.
Yeah. Oh.
Hey, wo boys, zi.
Ushaitendewa na best yako?
Ah, Morio zi. Sinaga mamorio watiaji. Sijaipatana.
Yeah.
Na pia mi sijaitenda morio.
I think sasa hata ndo uulize hiyo swali hivyo ati kama ushaitendwa na Morio, then first it says a lot about you because how the fuck are you guys even friends?
How, yeah, how are you even friends, the person?
No wonder tulikuwa tunahitaji kukuwa na ile topic ya friendship venye tulikuwa tunasema you should know friends wa Hii limit, huyu ni friends wa hapa.
Yeah.
Juu maybe hata hapo nina mlaumu bure, we are not friends, ni tulikuwa tumeconnectiwa na itaita job ama a common thing.
Ni job. Na ndio maana tulikuwa tunasema kuna colleagues.
Yeah.
Nacheki, kuna acquaintances, kuna tu watu ule wase hata unajua hata maboi tukipatana pale hivyo tuongee mara mbili tunakuwa kama best.
Colleagues na
Yeah, hata later ndio unauliza bithi unaitwa?
Utasema ule boy kwa best yangu. Unaitwaje?
years later.
Yeah.
Years later. But sasa unajua pia lazima as men tujuange kuhandle na kumanage expectations.
And you should call it now.
Yeah?
Yeah, call it.
Ati kuhandle nini tunafaa kujua tukimalizia?
Kumanage na kuhandle expectations, because as a man ni kama unaonanga ukifanyia dem this na ukimfanyia that na ukimpelekea this, ni kama una expect some level of yeye ata match your energy.
Kureciprocate.
Yeah.
Yeah,
Reciprocation.
Reciprocate.
Reciprocation.
kureciprocate.
Yeah.
So anyway, as men, na hii channel kwanza tunafaa kuwa tunaifanyia for men, because nimerealize everyone wants to protect the girl child so much, which I have no problem with. But who is looking after the men out there?
No.
Nani anasikizanga hawa wasee wakiwa na mangori? Because let me tell you something I realized the other day. Highest rates of suicides are caused by a woman. The men that are in prison, most of them are in prison because of a woman.
Because of women.
And these are crazy stats. Ni kumaanisha, as men, we start off as lover boys. Wacha niseme lover boys. We really want to feel that emotion. Unataka kupenda mtu.
Man, that's a discussion by itself, man.
But sasa inafika point una heartbreakiwa and then everything changes. Unaanza kugo to some levels ati hata ndakuua na nijiue, ndakujia na sijui ni do nini na nini.
Yeah, man. Bro.
You get what I mean? So as men pia we should first work on ourselves. Ujue wewe, these are your limits, this is how I work, this is how I do things. But sasa the moment ndo unaenda kwa relationship, you're fine with yourself and you're okay with whatever outcome. And part.
Yeah.
Anyway guys, this episode ilikuwa mwaki. Mmejisikilia hapa kwa them guys. We were with
Muni.
and himself and me as usual, Garfield Thee Ninja.
Director Douglas.
Next time.
Yo.
The rap.